Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa salamu zake za rambirambi kwa askofu mkuu wa New Orleans Gregory Aymond kufuatia shambulizi lililotokea katika mji huo wa Marekani lililowaua watu 15. Katika barua iliyotumwa kwake na kardinali wa Vatican anayeshughulikia masuala ya mambo ya nje Pietro Parolin, Papa amesema amesikitishwa sana kusikia taarifa za mauaji na majeruhi yaliyosababishwa na shambulizi hilo. Amesema Papa anaombea uponyaji kwa waliojeruhiwa na utulivu wa moyo kwa waliofikwa na msiba. Watu 15 waliuawa na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa baada ya mwanamume mmoja raia wa Marekani aliye na miaka 42 kutoka Texas, Shamsud-Din Jabbar, aliyewahi kuhudumu katika jeshi la taifa hilo kuendesha lori kwenye umati wa watu hapo jana waliokuwa wakisherehekea mwaka mpya mjini New Orleans. Cairo. Taarifa za wahudumu wa afya katika ukanda wa Gaza zimesema shambulizi la anga la Israel limesababisha mauaji ya Wapalestina 10 katika kambi moja inayotoa hifadhi kwa familia zilizopoteza makazi kusini mwa ukanda huo hii leo Alhamisi. Wapalestina hao 10 wakiwemo watoto na wanawake wameuawa katika kambi ya Almawasi iliyotajwa kama eneo salama la binadamu mapema katika vita vya Israel na kundi la Hamas vilivyoingia mwezi wake wa 15. Watu wengine 15 walijeruhiwa. Mkuu wa polisi wa Gaza Jenerali Mahmud Salah na msaidizi wake Hussam Shawan waliuawa katika shambulio hilo, hii ikiwa ni kulingana na wizara ya ndani ya Gaza iliyosema mauaji ya maafisa hao wawili wa usalama yanazidisha hatari ya kutanuka zaidi kwa mzozo huo na mateso kwa raia. Kwa upande wake, Israel imesema imefanya shambulizi hilo kuendana na taarifa zake za kijasusi na kumuua Shawan iliyomuita kiongozi wa kitengo cha usalama wa kundi la Hamas kusini mwa Gaza. Israel haikusema lolote juu ya mauaji ya Salah. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba Ukraine inajitayarisha kurejesha mahusiano ya kidiplomasia na Syria. Zelensky amesema Ukraine iko tayari kurejesha mahusiano hayo pamoja na ushirikiano na nchi za kimataifa.
В цьому році можемо додати ще країни до наших надійних партнерів, зокрема Сирію.
Mwaka huu tunaweza kuongeza mataifa zaidi kuwa washirika wetu wa kuaminika ikiwemo Syria. Tunajitayarisha kurejesha mahusiano ya kidiplomasia na ushirikiano wa kimataifa. Nataka kuwashukuru maafisa wetu wa usalama katika idara ya kijasusi kwa kuwezesha hatua hizi.
Основу цих контактів як результат візиту ми будемо збільшувати також.
Zelensky amesema hayo baada ya kupata ripoti ya mrejesho wa waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha baada ya kuitembelea Syria siku ya Jumatatu. Jumuiya ya kimataifa imeendelea kusisitiza umuhimu wa viongozi wapya wa Syria kulinda jamii mbalimbali za nchi hiyo na kuepuka sera zinazoweza kuchochea mgawanyiko wa kidini. Mashirika ya uangalizi na wanaharakati wanaendelea kutoa wito wa uwajibikaji na uongozi jumuishi ili kuhakikisha utulivu. Tunis. Walinzi wa pwani ya Tunisia wameiopoa miili ya wahamiaji 27 kutoka Afrika baada ya boti mbili walizokuwa wanajaribu kuvuka nazo katika bahari ya Mediterania kuzama. Boti hizo zilizama katika bahari hiyo nje kidogo ya mji wa Sfax, eneo linalotumika na wahamiaji hao kuondoka kuelekea katika mataifa ya Ulaya. Walinzi hao wamesema wamefanikiwa kuokoa watu 87 waliokuwa katika boti hizo. Mwezi uliopita walinzi wa pwani ya Tunisia waliiopoa pia miili ya wahamiaji wengine 30 katika matukio mawili tofauti baada ya boti zao kuzama wakati walipokuwa wanaelekea Ulaya. Tunisia inakabiliwa na mgogoro wa wakimbizi na imechukua nafasi ya Libya kama eneo linalotumika sana na wahamiaji kutoka Tunisia na maeneo mengine ya Afrika wanaotafuta maisha mazuri Ulaya. Berlin. Kiongozi wa kambi ya upinzani ya vyama vya CDU CSU nchini Ujerumani Friedrich Merz amesema ataunga mkono jaribio jipya la mpango wa biashara huru na Marekani wakati akijibu matamshi makali yaliyotolewa na Trump kuhusu masharti magumu ya biashara. Akizungumza na shirika la habari la Ujerumani la DPA, Merz anayeongoza kwenye kura ya maoni ya kuchukua nafasi ya ukansela amesema Ujerumani inahitaji ajenda chanya na Marekani itakayoifaidisha Marekani na watu wa Ulaya.
Amesema makubaliano mapya ya kibiashara yanaweza kuikinga Ulaya na hatari ya ongezeko kubwa la ushuru. Rais mteule wa Marekani anayetarajiwa kuapishwa rasmi madarakani Januari 20, ikiwa ni mwezi mmoja kabla ya Ujerumani kufanya uchaguzi wa mapema Februari 23, alisitisha mazungumzo ya kibiashara kati ya Umoja wa Ulaya na Marekani yaliyopendekezwa wakati wa muhula wake wa kwanza wa urais na badala yake kuwa na mivutano kadhaa ya kibiashara na umoja huo.
Mashambulizi ya anga ya Israel yamewaua Wapalestina 37 huko Gaza leo hii Alhamis, ikiwa ni pamoja na watu 11 katika eneo la hema la kambi inayohifadhi familia zilizohamishwa. Hayo yanasemwa na madaktari katika eneo hilo na kuifanya idadi ya watu waliokufa kutokana na mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza kufikia 45,581. Suleiman Mwiru anatuelezea zaidi katika taarifa hii.
Mapema leo iliripotiwa kwamba watu 11 wameuawa ikiwa ni pamoja na wanawake na watoto katika wilaya ya Almawasi ambayo ilitengwa kama eneo la kibinadamu kwa raia mapema katika vita kati ya Israel na Hamas vilipoanza kushika kasi. Mkurugenzi mkuu wa idara ya polisi ya Gaza, Mahmoud Salah, na msaidizi wake Hossam Shahwan ni miongoni mwa waliouawa katika shambulio hilo, kwa mujibu wa wizara ya mambo ya ndani ya Gaza inayoendeshwa na Hamas. Idara hiyo ya Hamas imeongeza kuwa kuuliwa kwa kiongozi wake kutaongeza machafuko katika eneo hilo na kuzidisha mateso kwa raia katika eneo hilo. Huyu ni Walid Al-Bardawil, baba wa watoto watatu waliouawa katika shambulio hilo la Israel.
كله مدني، استهداف أطفال، منازل نايمين، لا شعب فيش اي ضارب مقفل المكان ولا اي حاجة، المدنيين بيروحوا، فيش عساكر خالص، كله مدني، منازل نايم، أطفال نايمين، ابرياء، مدنيين ابرياء بروحوا.
Tuliamshwa na sauti ya shambulio majira ya saa 1:20 asubuhi. Wakati huo niliwaita watoto, lakini hakuna aliyeitika. Wote watatu walikuwa wamelala karibu kila mmoja.
كل يوم بقتل اخوي ابرياء شهيد. لو فيش المجزرة هذه بدي يعني بنناشد الدول العربية، بنناشد الأمة الإسلامية كلها، وقفوا هالمجازر هذه بأسرع وقت، بأسرع وقت يحلونا تحت عشان نعيش بأمان وسلام يا رب.
Kitu kizito kilimwangukia mwanangu Ahmad shingoni mwake na mara moja akapoteza maisha, na damu yake bado ipo kwenye matandiko, na wengine wawili wameuawa katika shambulio hili.
وقفوا هالمجازر هذه بأسرع وقت، بأسرع وقت يحلونا تحت عشان نعيش بأمان.
Jeshi la Israel limesema limefanya operesheni hiyo ya kijasusi huko Almawasi, magharibi mwa mji wa Khan Yunis, na kumuua Shahwan, ikimtaja kwamba yeye ndiye mkuu wa vikosi vya usalama vya Hamas kusini mwa Gaza, lakini bila kutaja kifo cha Salah. Mashambulio mengine ya anga ya Israel yamewaua Wapalestina 26 wakiwemo sita katika makao makuu ya wizara ya mambo ya ndani mjini Khan Yunis na wengine katika kambi ya wakimbizi ya Jabalia kaskazini mwa Gaza katika kambi ya Shati. Jeshi la Israel limesema limewalenga wanamgambo wa Hamas ambao wanayatumia maeneo hayo ya kibinadamu kufanya shughuli zao za kiintelijensia. Alipoulizwa kuhusu vifo 37 vilivyoripotiwa, msemaji wa jeshi la Israel amesema jeshi hilo linafuata sheria za kimataifa katika vita huko Gaza na kwamba lilichukua tahadhari zinazowezekana kupunguza madhara kwa raia. Jeshi hilo pia limewashutumu wapiganaji wa Hamas kwa kutumia miundombinu hiyo kwa ajili ya maficho. Hamas yenyewe wanakanusha juu ya shutuma hizo.
Ni taarifa yake Suleiman Mwiru. Vikosi vya usalama vya Syria vinaendesha operesheni katika mji wa Homs ikilenga watu wanaotumiwa kuwa uhalifu wa kivita na umiliki haramu wa silaha katika wilaya mbili zinazokaliwa na jamii ya Alawi ya rais aliyeondolewa madarakani Bashar al-Assad. Wakazi wa maeneo hayo wa Had al-Daab na Akrama wameombwa kubaki ndani ya nyumba zao wakati wa operesheni hiyo. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema Ukraine inaandaa mpango wa kurejesha uhusiano wa kidiplomasia na Syria. Iddi Ssessanga na taarifa ya kina.
Shirika la uangalizi wa haki za binadamu la Syria limesema operesheni hiyo inalenga waandamanaji wa Alawi, maandamano ambayo serikali mpya inayatafsiri kama uchochezi. Maandamano hayo yalichochewa na video ya shambulio kwenye jumba la ibada la Alawi, ingawa serikali inadai ilikuwa ni ya zamani. Hatua hii imeongeza hofu ya kulipiziwa kisasi ndani ya jamii ya Alawi baada ya kuondolewa kwa utawala wa Bashar al-Assad. Utawala mpya unaoongozwa na kundi la Hayat Tahrir al-Sham umejaribu mara kadhaa kuhakikishia usalama jamii za wachache wakiwemo wa Alawi. Hata hivyo, operesheni za hivi karibuni dhidi ya wapiganaji wanaomuunga mkono Assad katika maeneo kama Tartus na ukandamizaji wa waandamanaji wa Alawi zimeongeza hofu kuhusu nia ya kweli ya serikali.
Viongozi wapya wameanzisha pia mabadiliko makubwa katika mtaala wa elimu wa Syria yanayojumuisha kuondoa mashairi yanayohusiana na wanawake, kubadilisha tafsiri za baadhi ya aya za Quran na kubadilisha misemo ya kitaifa na jumbe za Kiislamu. Wakosoaji wanahofia kwamba mabadiliko haya yanatishia mshikamano wa kijamii na utulivu wa muda mrefu wa Syria. Katika hatua nyingine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametangaza mipango ya kurejesha mahusiano ya kidiplomasia na Syria, hatua inayoweka msingi mpya wa ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Maendeleo hayo yanakuja baada ya uhusiano katika mwaka 2022 kufuatia hatua ya utawala wa Assad kutambua maeneo yanayokaliwa na Urusi mashariki mwa Ukraine. Ukraine pia inalenga kuongeza mara mbili biashara na Lebanon mwaka huu, ikionyesha mkakati wa kuimarisha mahusiano ya kiuchumi katika Mashariki ya Kati. Hatua hii inaonyesha azma ya Ukraine ya kutafuta ushirikiano mpana wa kikanda huku ikiendelea kukabiliana na mgogoro na Urusi.
В цьому році можемо додати ще
Mwaka huu tunapanua washirika wetu wa kuaminika, ikiwemo Syria, kwa kurejesha mahusiano ya kidiplomasia na ushirikiano wa kimataifa. Pia tutaongeza biashara na Lebanon, ambapo mauzo ya bidhaa za kilimo yataongezwa mara mbili kutoka dola milioni 400 za sasa.
доларів тільки нашого.
Syria inakabiliwa na changamoto za kipekee katika mchakato wake wa kujijenga upya chini ya serikali mpya. Ingawa juhudi za kurekebisha taasisi za serikali na kurejesha mahusiano ya kimataifa zinaonyesha matumaini, operesheni za usalama, mabadiliko ya elimu yenye utata na hofu za wachache zinaonyesha ugumu wa kufanikisha mshikamano wa kitaifa katika taifa hilo lililogawanyika.